Kupitia mfumo huu, kila Mtanzania atakuwa na uhakika wa kupata huduma za kinga, uchunguzi wa mapema, tiba na ufuatiliaji wa saratani bila kujali kipato chake. Mfumo huu pia utaondoa vikwazo vya kifedha, kulinda familia dhidi ya umaskini unaotokana na gharama za matibabu na kuwezesha serikali kupanga na kugharamia huduma za saratani kwa ufanisi zaidi. Tatu, upande wa kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya, serikali ya awamu ya sita imeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu na huduma nyinginezo za saratani. Ili kufanikisha hilo, serikali imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 18.5 katika ujenzi na uanzishaji wa huduma za PET CT scan na mashine ya cyclotronic itakayozalisha mionzi na imeongeza upatikanaji wa dawa za saratani hadi kufikia asilimia 99. Vilevile.